Ara? Naona unacheza na toilet paper.
Ati toilet paper?
Gazeti kwa mtu ajui kusoma si ni toilet paper.
Naye alikwambia sijui kusoma.
Kama ungekuwa unajua kusoma ungekuwa hapa.
Ningekuwa wapi?
Kwa ofisi.
Naona uko na ujinga mingi sana. Na shuku hii ujinga ikipungua, utapunguza kilo.
Nasema ukweli tu. Mtu amesoma vizuri hawezi kuja ku waste time hapa na kuosha diaper za watoto.
Wacha apige mdomo tu. Tutajua baadaye nani fala na nani ndio mjanja. Wacha hivyo anaendelea kuongea choo. Although simlaumu. Juu hiyo kichwa yake tu imejaa choo. Wewe endelea kupiga mdomo na mimi hapa naunganisha mradi ya kwenda majuu.
Majuu kufanya nini?
Sikupiga mawingu pasi. Kwani watu wanaenda majuu kufanya nini?
Umeangukia mradi.
Hebu soma hapa. Unaona? Amerika, house girls na caretaker wanalipwa mshahara ya manager wa bank wa huku. Mi huko ndo naelekea.
Kalekye, venye tumetoka mbali unataka kuniwacha hapa. Nishike mkono usiniwachilie tafadhali.
Hakuna vitu za bure, brother.
Hiyo najua lazima nitakuchenga.
Sawa. Lete kalamu na karatasi tu apply.
Sawa, wacha nilete.
Haya.
Niki.
Sasa
Fit.
mbona kaa nikaa uko fit? Unajishukushuku nini?
Hapa niko sawa, niko sawa.
Uko sure?
Kabisa.
Good. Nina swali.
Uliza.
Mdosi wangu ndiye alikutuma uniue?
Ate?
Niambie tu. I promise sitakasirika.
Ingekuwa ni mimi alinituma, haungekuwa hapa saa hii. Ningelisha DJ kwa mataga yako kitambo. Sasa mbona nikuue?
Juu ya Matilda.
Sasa wacha hata Matilda. Riadha mwenyewe hawezi fanya nitake kukua.
Good. Usijaribu. Kijaribu nitakutwanga mpaka utoke moshi.
Usijaribu. Na kwa nini unafikiria hiyo kitu?
Raundi hii siamini watu. Unafikiria mtu ni rafiki yako kumbe ni mbweha ametwanga tu duveti ya kondoo. Lakini usiogope. Hawanibabaishi.
Kweli hawakubabaishi.
Easy.
Hala, Meichi. Barua unaandikia nani?
Na apply kazi majuu. Nasikia kina Obama wanataka watu wa kuwafanyia kazi huko kwao.
Ati?
Nasikia wanaandikanga mpaka watu wa kuchunga umbwa. Lakini wewe siwezi kuadvise.
Mbona?
Wewe ukisikia njaa utageuza umbwa wenyewe hot dog.
Watu ni akili yako ndogo. So nani nakuunganishia mradi ya nje?
Wa? Sikuwa najua Kalekye anachuana na watu hivyo. Kalekye ako connected. Wewe wale watu uko connected nao ni mama mboga na wale waiters wa kibanda ya chapati chafua.
Hiyo kondoo hata nikipiga magoti aje haiwezi nisaidia. Lakini haizuru. Najua ile kumbafu ndaishika mateka niweke ndani ya mishoni. Serikali imesharudi kwa magaidi kitambo.
Kwani mlifanyana nini?
Hao usijali. So requirements ni nini?
Unachasa kama karatasi, alafu una attach documents zako. Alafu pia unalipa processing fee 2,000.
Hapo lazima nitafute ujanja.
Kama uchanja ni kunikopa pesa, enda utafute uchanja huko kwa sungura.
Sitaki pesa yako.
I am a bright and beautiful boy from Kisii.
Ah.
Ala, sweetie. Sasa naona umetoka marondi eh?
Poa sana, sweetie. Nimetoka ku apply passport.
Ah, sweetie, passport. Kwani unahamia Rongai? Eh.
Hapana, ya majuu.
Ya majuu.
Eh.
Unasema kinoa hapa ama ile majuu ya ndege?
Hiyo ya ndege.
Ah, sweetie, kwani uogopi Ebola?
Ai, Ebola iko huku Afrika, iko huko.
Ah, sweetie, kwani unaenda kufanya nini huko?
Ni kazi nimepata huko.
Unaenda majuu sweetie?
Eh.
Kwani walikuwa wanatafuta watu wa kupanguza duster kwa ndege ama nini?
Ai, si unajua huko wanapigaga dasta kila mahali hadi kwa lami.
Ai, sweetie, na mbona hukunichanua mapema kweli?
Sio late. Enda uandike application letter, ulete documents na processing fee ya 2,000.
Uko serious?
Kama upele.
Fanya hivi, ningoje tu hapa saa hii. Nifike hivi nirudi, nitakuwa na hiyo 2000. Ningoje tu hapa. Sawa.
Nyamaza!
Sasa hii ni mapepo gani? Sijaona mali hopeless kama huku. Sasa ukiibia safara, utamuibia nini? Nywele. Effort kama hizi ungepeleka Runda, hawa watu wangekuwa mbali sana. Truphena, hii nini unanifanyia? Unajua karibu hata nichafue suruali.
Basi ungefua tu.
Unataka nini sasa?
Nataka vitu mingi sana. Nataka kuwa girlfriend wa Victor Wanyama wa football. Nataka ugali sebebe na kabreast kajogo. Nataka kuweka kidole ya pilipili kwa macho. Na hizo ni secondary ones tu. Wacha sasa tushughulikie basic needs.
Basic needs kama kani. Chukani kurudi kwangu yenyewe hapo utashangaa sana.
Fadhali nirudi kwa umbwa mwitu.
Sasa unataka nini?
Zile wakati tulikuwa unaninyanyasa na unyi zilishaisha. Sasa serikali imerudi kwa commander in chief. Hata nashindwa kwa nini hawa vijana hawajanichora kazi kwa portrait mpaka saa hii.
Hapo kwa portrait usijali. Siku wataanza kuchora wanyama labda wanaweza kuandika.
Ati nini?
Hakuna pole Truphena.
Nasikia Kalekye anapeleka watu majuu. Ehe. Sasa nilikuwa nataka uniunganisha hiyo mradi.
Si wewe umuongeleshi mwenyewe.
Na kutuma na unanituma pia wewe, ndakuma mapua.
Pole Truphena, wacha niende nikuulizie.
Saa hizi si kesho.
Sawa.
Nakungoja hapa, changamka. Kazi rahisi kama mkate na avocado.
Ah, sweetie. Sweetie, kwani umerudi haraka aje?
Nilikuwa nimesahau kitu kidogo ndo nimerudia.
Sema nisikie.
Nilikuwa na Google, nikaona huko Amerika watu wengi wako na tabia za kuita watu sweetie ovyo ovyo. Nikaona mtu anaita umbwa sweetie, mama yake anamuita sweetie. So nilikuwa naona pia watu wengi huko wanagonjekanga na ugonjwa wa sukari.
Sasa unataka aje?
Sasa hapo nikajua pale kuna sukari, hapo haiwezi kosa miwa. Sasa ndo nilikuwa naulizia kaa unaweza omba utafutie kwa Truphena kazi huko kwa shamba ya miwa, inawezekana.
Mbona nakutuma wewe?
So unajua unakuanga threat kwake sasa ndo ni kuogopa na kuanga na kuogopa.
Kawaida siwezi poteza time na hiyo pundamilia. Ana bahati sana leo nimeamka na mood mzuri. Otherwise, hiyo Amerika angeteleza na maganda ya ndizi. Sawa. Mi sina shida, naweza muunganishia.
Unaweza
Lakini sitampeleka Amerika. Atashinda akitusumbua na chakula tu bure.
ukimtafutia kazi Mexico. Mexico si pia kuna kuanga na shamba ya miwa.
Nitampeleka mahali kunaitwa Honduras. Hatuwezi ishi nchi moja na yeye.
Honduras. Hapo sawa sweetie.
Sasa ndio mwambie alete makaratasi na alete senti.
Sawa, sawa. Wacha nikimbie nimwambie alafu narudi.
Sawa.
Saa hii.
Haya.
Mimi nikajua tu ni alikuwa anataka sasa ndio maana nimekuja kukuuliza kama ni yeye alikuwa amekutuma.
Unaongea sana lakini kijuju hapana.
Watu.
Nugu.
Rosta catch feelings. Chini kwa tantap yo.
Hiyo ni nini?
Haters be killing my face but it's eyes. Haters gonna hate, prayers gonna pray.
Haya. Kuna umedungwa zile steroids za kuku? Umemeza nini?
Mimi ni mtu naambia bye bye Kenya very soon.
Nyamira bado ni Kenya ndugu.
Nyamira gani? Mimi ni mtu na relocate to greener pastures, mitaa ya Cincinnati.
Roja. Chichinati sio breed ya sungura.
Ui! Breed ya sungura niyo brain yako. By the way, kuna watu mngependa kutumia shoutouts kama ni Nicki Minaj, kasini yangu JC, Floyd Mayweather.
Unaenda majuu kufanya nini?
Kalekye organize watu majobs mbaya sana. Ako na rings kama ile sengenge ya chain rings. Mimi na yeye ni masiku tu tunahesabu.
Uko serious?
Nasikia uko requirements mwisho wa mwezi ni kutembea na gunia. Juu mshahara yao haiwezi tosha kwa mfuko. Si kaa hii mshahara yetu ya 6 months inatosha kwa socks na pato space na paki.
Unasikia huko ni kama wanahitaji mahoka.
Kazi zote siko. Wewe apply, attach documents na 2,000, halafu tumie Kalekye.
Huyu mtoto wapi sasa?
Mtoto wapi?
Mkitafakari hayo, I got a pounce out yo.
You feel me? My shiso, my niso. Yo. I'm blind to you haters.
Hora hora.
I'm the boy.
Batisi batisi. Hora hora.
I'm the boy.